Na mtazamaji, hatua ya maafisa wa polisi usiku wa Jumamosi imeibua hisia mseto kutoka kwa Wakenya wengi, ila kuwepo kwa kafyu ni mojawapo ya mikakati ambayo yaliwekwa na Rais Uhuru Kenyatta kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
Na kama anavyotuarifu Raquel Muigai ni kwamba huenda kiwango cha maambukizi kimepungua tangu mikakati hiyo kuwekwa, ila idadi ya wagonjwa mahututi wanaolazwa hospitalini na wale wanaofariki ingali inaongezeka.
I am personally convinced that the cost of not acting now would be far much greater. In a moment like this, as a caring government, it is our solemn duty and indeed our cardinal responsibility to protect life above all else. One life lost is one too many.
Uamuzi wake rais wa kuongeza muda wa kafyu na kuweka mikakati zaidi ulitokana na takwimu alizokuwa nazo, kiwango cha maambukizi wakati huo kikiwa asilimia 22 kutoka asilimia 2.6 mwezi Januari. Maafisa wa polisi wakiweka juhudi za kuhakikisha mikakati hiyo imefuatwa kwa kuwakamata wale ambao walikiuka sheria hizo kwa kukongamana kwenye maeneo ya burudani. Na siku ya Jumamosi usiku wakiweka vizuizi kwenye barabara kuu za Thika, ile ya Waiyaki miongoni mwa zingine. Hatua hiyo ikiibua hisia mseto.
I was a bit shocked to see people being locked out. I don't know how this is going to help in curbing the further spread of the corona thing.
Juu COVID, kujikinga ni kuweka mask, kuoga mikono, alafu na kuweka social distance. Sasa mtu akachelewa akiwa amengojea gari, juu gari ni iko inabeba watu wadogo.
Ukipewa sheria ikishawekwa lazima ifuatwe. So ikifika wakati wa curfew, labda kama ni mzuri isikupate nje, ukipata nje itakuwa ni shida.
Tangu hotuba ya rais, kiwango cha maambukizi kimepungua na kusalia kuwa asilimia 16.2 mwezi Aprili, ikidhihirika zaidi katika takwimu za kila wiki tangu hotuba hiyo. Kati ya tarehe 28 mwezi Machi na tarehe 3 mwezi Aprili, kiwango hicho kilikuwa asilimia 18.8, wiki iliyofuata ikiwa asilimia 15.4, huku wiki iliyopita ikiwa asilimia 14.6 kwa wastani. Huku kiwango cha maambukizi kikionekana kuashiria matumaini, la kusikitisha ni kuwa idadi ya wagonjwa mahututi wanaolazwa hospitalini na pia wanaofariki inazidi kuongezeka. Kila wiki idadi ya wastani ya wagonjwa mahututi imezidi kuongezeka kutoka watu 156 katika wiki ya kwanza tangu hotuba yake rais hadi watu 256 wiki iliyopita. Taswira sawia na wale ambao wamelazwa hospitalini kati ya tarehe 28 mwezi Machi na tarehe 3 mwezi Aprili ikiwa ni watu 1412. Wiki iliyofuata idadi hiyo ikiongezeka hadi watu 1597 na kufikia sasa watu 1626 wiki hii. Isitoshe, katika mwezi Aprili pekee watu 310 waliaga dunia kutoka watu 297 mwezi Machi na wengine 93 mwezi Februari. Ni takwimu ambazo zinaashiria kuwa kuna mengi ya kufanya kama Wakenya katika vita dhidi ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Matabirio kutoka wahusika katika sekta ya afya yakiashiria kuwa kiwango cha maambukizi kitakuja kupungua katikati ya mwezi Mei. Hii leo ni watu 366 ambao wameambukizwa, wengine 18 wakiaga dunia, vifo 15 vikiwa ni vya tarehe tofauti. Aidha, watu 254 wamesalia kulazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.